Usiwe mwongeaji wa Konde Gang na kati Konde Gang haikutambui. Hujawahi hata kukaa, huna hata picha na nani na watu wa pale. Wewe unaongea tu mimi sijui meneja na nani sijui.
Na unafuatilia PTVTanzania.
Msitaki kujifanya nyinyi wajuaji, eti mnasema mimi namjua sana fulani, namjua fulani. Hebu tuonyeshe basi hata kumbukumbu zako wewe, lini uliwahi kukaa pale Konde Gang? Au nani anakujua? Sababu usiwe mwongeaji wa Konde Gang na kati Konde Gang haikutambui. Hujawahi hata kukaa, huna hata picha na nani na watu wa pale. Wewe unaongea tu mimi sijui meneja na nani sijui nini. Hatutaki sisi hivyo vitu. Onyesha ushahidi na uthibitisho, au onyesha picha ambayo ulikuwa na mimi ambaye sasa ndio nilikuwa nazungumza vitu vya Konde Gang. Haya, upo wewe na mdogo wako. Sawa, wote mnatoka sehemu moja. Umebaki wewe na mdogo wako na ulioandika kabisa mdogo wangu sasa hivi ndio utaenjoy, utafurahia maisha. Haya, huyo mdogo wako yuko wapi? Bwana mdogo alikuwa anafanya vizuri kipindi mimi niko pale. Nampigania bwana mdogo. Mimi wengi nilikuwa nawapigania sababu najua huyu mdogo ana kipaji, lazima aende. Wote unaona wanafanya interview hawamzungumzi H Baba kwa sababu wanaogopa, lakini mimi ndio mstari wa mbele wa kila kitu cha kwao wao. Fuatilia siku ambayo Anjella anakabidhiwa gari. Muulize gari alileta nani?
Eh?
Fuatilia siku ambayo meneja wa Ibra, yule, gari lake alileta nani? Clown ya Anjella nimeleta mimi.
We.
Nimemchagulia mimi mwenyewe, nimemwambia waya, hii leza city, hii ni board kit, full board kit, hii tunampa mwanadada Anjella.
Clown hiyo.
Eh. Mimi ndo nampekea Anjella mimi. Ukiingia kwenye clip utaona mimi ndo naambia Anjella shika funguo pale, chuma kile pale.
Iendesha pale.
Mimi ndo nimekuja nazo. Wewe vipi? Mimi nikamwambia mwanadada vumilia.
Ulimwambia Anjella vumilia.
Yes, vumilia. Ipo siku huyo huyo anayekutukana atakuheshimu. Kama yeye aliweza kufungua mageti ya WCB, bosi wake anaingia ndani. Leo na yeye anafunguliwa geti, na wewe ipo siku utafunguliwa geti. Yeye kasahau alikotoka. Lakini Allah pekee ndiye anajua maisha ya kila mwanadamu.
Mungu ndiye anajua maisha ya kila mwanadamu.
Yes, na hakuna Mungu wa peke yako. Mungu ni wa kila mtu.
Mungu ni wa wote.
Mungu ni wa wote. Ukiona mtu anakunyanyasa, nyosha mikono juu, mwambie Allah, nitavumilia haya manyanyaso, lakini ipo siku utaniinua hapa nilipo na kuwa mtu kwenye watu.
Na Mungu huwa hamtupi mja wake.
Hajawahi. Ndio maana Anjella akapiga hatua kubwa mpaka hapo alipo sasa hivi. Kuna clip kwenye wimbo wa Anjella amemweka Nyadundo feki na Kajala feki. Matukio yale aliyoweka yale ni message sent, kwa sababu wale wanakumbuka jinsi walichokuwa wanakifanya. Baada ya hapo, kama unakumbuka, ndio akataka kumtangaza Sarafina kuingia geng geng.
Sarafina anataka kuingia pale.
Ushaelewa sasa? Akaitwa Sarafina, wakazungumza naye nini na nini. Mimi nikampigia simu Sarafina. Mdogo wangu, wewe si msukuma mwenzangu, si unatoka Mwanza eh? Usiyakanyage.
Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Anjella ni pale ambapo Anjella amezungumza kwamba alishawahi kupata pesa nyingi, ni milioni 4. Yaani kwamba hiyo ndo pesa nyingi ambayo Anjella alishawahi kupata, na akasema kwamba hiyo pesa milioni 4 ni malimbikizi ya miezi 3 ama 4, ndo milioni 4 ambayo Anjella alishawahi kuipokea pale. Labda H Baba, umeonaje kwamba Anjella akapokea milioni 4 za malimbikizi?
Cheke kwanza huko. Alafu ngoja nirudie. Yaani msanii wako wewe katika malimbikizi yote ndo kapata milioni 4. Alafu unataka huyo mwanamuziki wako wa kike ashindane na Zuchu? Kweli? Hizo fedha zote zilikuwa zinaenda wapi zile zingine? Hiyo hiyo 4 anaipata, kumbuka kuna meneja yake pale. Anatakiwa achukue pasenti. Alafu baada ya hapo kumbuka tena yule mwanadada kapanga analipa kodi mwenyewe.
Alipanga eh?
Hapo alikuwa shatoka.
Kapanga, analipa mwenyewe kodi.
Hiyo milioni 4 imeingia.
Imeenda kwenye kodi na vitu vya ndani, imeisha. Anakula nini? Magoma anafanya vizuri. Tutaka tuulize sasa. Mimi na nyinyi wa Tanzania ambao mnasema mimi namshambulia sijui Nyadundo. Nataka niwaambie mimi wasishambulii, mimi naongea ukweli. Ndio nataka niwaambie kitu. Alafu wengi hamyajui, mnahitaji myajue kupitia sisi ambao tulikuwa pale. Msitaki kujifanya nyinyi wajuaji, eti mnasema mimi namjua sana fulani, namjua fulani. Hebu tuonyeshe basi hata kumbukumbu zako wewe, lini uliwahi kukaa pale Konde Gang? Au nani anakujua? Sababu usiwe mwongeaji wa Konde Gang na kati Konde Gang haikutambui. Hujawahi hata kukaa, huna hata picha na nani na watu wa pale. Wewe unaongea mimi sijui meneja na nani sijui nini. Hatutaki sisi hivyo vitu. Onyesha ushahidi na uthibitisho, au onyesha picha ambayo ulikuwa na mimi ambaye sasa ndio nilikuwa nazungumza vitu vya Konde Gang. Onyesha.
Meneja Dingano nani?
Mimi simjui. Mimi nazungumza kwa yoyote ambaye anasubutu kuongea vitu ambavyo havijui. Ni kosa. Wewe hujaishi kwenye ile nyumba, huna cha kuzungumza, hujui vingi. Ndio maana nikakwambia kitu kimoja hivi. Yule mwanadada aliyoyapitia ni mazito, na si yeye tu. Kisa cha Country Boy nakwambia leo cha kuondoka ni dharau.
Lakini wengi wamezungumza kwa namna moja ama nyingine, ama wamepokea mahojiano ya Anjella kwa namna tofauti. Wengine wakisema kwamba labda Anjella amezungumza vile kwa ajili ya kupushi ngoma yake ya Blessing ili iweze kwenda.
Tena pale hajazungumza. Sasa mimi nikueleweshe, pale Anjella hajazungumza. Ndio maana kuna vitu alikuwa anafumba. Kuna hatua akipigwa swali inabidi alie kwanza. Anafikiria ni niliyofanyiwa nikiongea hapa watu wanamuonaje yule mwamba?
Wengine wameona kama ni kiki ya kulia,
Hana kiki yule mwanadada, hana kiki na hana masiara kwenye kuongea, hana kiki.
ya kumwaga machozi.
Kamstai sana. Katoa chozi lake, mwanamke akitoa chozi lake muogope kwenye maisha yako.
Mwanamke
Chozi la mwanamke liogope kwenye maisha yako. Chozi la mwanamke liogope kwenye maisha yako.
likidondoka pale,
Likidondoka liogope kwenye maisha yako.
Akiwa analifuta kwa mbali.
Nimekwambia hivi, ukiona chozi linadondoka la mwanamke, ogopa sana kwenye maisha yako.
Tafakari.
Yaani kaa chini kwanza, angalia nilimkosea wapi binti wa watu. Binti wa watu umemchukua kwa sababu ya kumtibisha mguu ili
Zile ngoma ambazo inasemekana ziko jikoni, Diamond na Marioo, kwa nini haziachiwi mpaka leo hii? Mpaka ilifika juzi Baba Levo amezipigia kelele Diamond, hayo magoma achia, collab zaidi ya 23, mbona huachii? Shida nini?
Baba Levo kasema hivi, usiachie kwanza Diamond, subiri kwanza sisi kwanza tutoke. Wewe nahisi ukumsikiliza vizuri. Anajua Diamond akianza magoma yake hato stop hata kidogo, yani hato simama. Sababu Diamond ana korabo za wasanii wa nje zaidi ya 30. Zaidi ya 30 Za nje.
Collab za nje.
Nje tuseme sasa hapo sasa Nigeria, Ghana, South Africa wapi, lakini ukija kwenye korabo zile kubwa za kidunia sasa, wasanii wakubwa duniani huko Amerika huko, wale wanaotikisa watu ambao sasa ndio wanaogopa. Sasa Diamond ana collab hizo 16 za wasanii wakubwa. Na ndio maana akasema sasa hivi hebu ndugu zangu nendeni kwanza, sababu hapa nikianza kuachia hapa sijui mara sijui nani ule sijui nani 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 nani. Kuna msanii mmoja alijipostisha picha ya msanii ya Chris Brown akaweka kwenye akaunti yake. Yani lengo ni kwamba yeye anataka kushindana na Diamond. Nyadundo, nikupe tu taarifa, usishindane na Diamond. Diamond hana muda wa kushindana na wewe. Fanya tu muziki wako ndugu yangu. Watu waone kama naona kazi na ule mtu. Ndugu yangu, wewe hata kushikana mkono tu na Chris Brown ni kazi. Ni kazi. Nyadundo, fanya tu, fanya kazi zako, ongeza juhudi, Mungu atakusaidia. Lakini si kusema una uwezo wa kushindana na Diamond. Diamond, unajua kila siku nasikia wasanii wanashindana na Diamond. Ushasikia Diamond yeye anakuambia anashindana na nani? Lini umesikia? Diamond hana muda huo. Diamond ni mtu ambaye anapenda mafanikio yako wewe, anapenda na mafanikio yake yeye mwenyewe. Kwa kama wewe unaweza kufanya hata wimbo na P Diddy, kafanya naye, yeye hana shida.
Yuko Ulaya Harmonize.
Mimi ninachokuambia mimi ni kitu kimoja. Kuwa Ulaya si watu wanavyofikiria, wala kufanya show Ulaya si watu wanavyofikiria. Kuna mialiko na mwaliko. Nataka nikueleweshe, kuna mwaliko na mialiko. Diamond anapewaga mwaliko ambao ni maalum kwa shughuli fulani. Yule kapewa mialiko, kuna birthday, sijui shughuli za ndoa, sijui kuna jambo gani, sijui limetokea.
Sijui kwenda kusalimia sijui watu ambao wanataka kurudi makwao. Ya unaenda tu unaitwa kwenda tu kuwapa tu faraja ili warudi. Kwa ni juhudi zake na yeye hapo alipofikia kafanya vizuri, ni juhudi zake pia.
Ni juhudi zake.
Ni juhudi zake pia.
Unaiweka wazi kabisa kwamba ni juhudi zake.
Juhudi zake kwa sasa kafanya vizuri yeye kwenda kule si amethubutu. Sasa Diamond hafanyi biashara za hovyo. Diamond haendi sehemu kwa sababu ya kuchekesha watu. Diamond ni mfanya biashara. Ukisikia tour ya Diamond ujue ni tour kweli kweli, kama unavyoona Wizkid anaenda tour. Yaani ni tofauti. Ah, niambie basi, Nyadundo amesafiri na bouncer gani?
Harmonize kaenda peke yake.
Ah, twende taratibu. Hakuna msanii anasafiri peke yake kwenye tour.
Kaenda na meneja wake.
Nakuelewesha wewe. Ngoja nikwambie kitu, hakuna kitu kibaya kama roho mbaya. Mimi nikwambie tu kweli, Nyadundo anatakiwa tu akae chini kujua kwamba nini cha kufanya, kwa sababu na wengine wanahitaji kile ambacho yeye anachokifanya pia. Kuna watu wanaishi kwa sababu yake. Cameraman tu mwenyewe kashindwa kwenda mpiga picha. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Ameenda na meneja wake ambaye ni Jembe ni Jembe.
Ndio narudia, Jembe ni Jembe kwanza mtamuonea. Yule ni brother ambaye ni mtu wa watu. Anasafiri kila siku. Jembe Jembe ana hela, anakula bata kila siku. Yule brother msimuingize kwenye vitu ambavyo huwa havimuhusu. Jembe ni Jembe ni brother ambaye yoyote aliyetoka pale hakuna hata mtu kaisha kumzungumzia Jembe ni Jembe vibaya. Hata interview ya Anjella kama ulimsikia anakuambia akiwa na shida alikuwa akimpigia Jembe, Jembe anamsaidia. Hata mimi kabla hata tukio langu halijatokea nilikaa na brother Jembe pembeni nikazungumza, sababu yule mimi ni brother yangu kabisa. Nikamwambia brother, kuna moja mbili tatu.
Jembe ni Jembe.
Yes. Akasikitika, akazama mfukoni yeye. Akanambia mshika kwanza hii.
Na unafuatilia PTVTanzania